Mshambuliaji wa klabu ya Simba ya maskani yake Msimbazi pale katika jiji la Dar es Salaam, Peter Banda, imethibitishwa kuwa amepatwa na maumivu makali ambayo yatamfanya kukaa nje ya uwanja kwa takriban wiki 4 hivi, akiendelea kupata matibabu kutoka kwa wataalamu wa afya ambao wanafanya kazi katika klabu ya Simba. Hii inakuja ikiwa ni mara baada ya siku ya juzi kupata maumivu katika mchezo uliowakutanisha kati yao, yani Simba pamoja na klabu ya Singida Big Stars, mchezo ambao ulichezwa katika mkoa wa Singida na matokeo kutoka bao 1-1. Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba, akizungumza na waandishi wa habari, yeye amesema kwamba ni kweli Banda alipatwa na maumivu na kisha kukimbizwa katika hospitali Singida huko kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, lakini pia kupatiwa matibabu ya haraka, na baada ya vipimo ikamwonyesha kuwa ni kweli alikuwa ameumia. Lakini pia mara baada ya kufika katika jiji la Dar es Salaam alifanyiwa tena vipimo na kuthibitika kwamba maumivu ambayo aliyapata yatamfanya kukaa nje ya uwanja kwa takriban wiki 4 hivi, na hivyo uwezekano kuwa ni mkubwa wa yeye kukosa baadhi ya mechi ambazo zitakuwa ndani ya wiki hizo 4. Pengine labda pia inaweza kuwa ni pigo kwa upande wa klabu ya Simba kama itamkosa. Lakini pia tunafahamu kuwa mpaka hivi sasa tena Chama naye amefungiwa na shirikisho la soka katika taifa la Tanzania, yani TFF, kutokana na shutuma za kushindwa kupeana mikono pamoja na wachezaji wengine, kile ambacho kinatafsirika kuwa alikwepa fair play yeye pamoja na mchezaji kutoka katika klabu ya Yanga Aziz Ki. Kwa hivyo hiyo ndo hali ambayo alionayo kwa sasa mchezaji Peter Banda huyu kutoka katika klabu ya Simba, ambaye pia ndiye alikuwa ni mfungaji wa bao lililokuwa la kusawazisha lililotoa sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Singida Big Stars. Tunamtakia kila la kheri na apone haraka, arejee katika majukumu yake ya kawaida, kwa sababu tunafahamu kuwa soka ndo kazi yake, ndicho kinachomfanya aingize mkono kinywani.